Jamani, tuko Kariakoo tunanunua vifaa vya shule hapa na bibi yangu, kama unaona yuko bibi, yuko na mjukuu wake hapa. Tunatembea tunaenda zetu kununua vifaa. Tuko na bibi. Twendeni. Hiyo ndefu bibi.
Kinakufaa?
Na kutosha.
Kimekutosha vizuri? Na mwenyewe umekipenda?
Umekipenda?
Haya.
Haya basi, kama umekipenda kitoe. Kutoka kununua vifaa vya shule. Tuko na mwanafunzi huyu hapa sasa hivi, tuko kwenye bajaji. Tuko Kariakoo hapa tunaenda Kinyerezi, tuko na bibi hapa. Aha. Tunatoka kununua vifaa vya shule. Kwa hiyo tusubirie tu kuona mahojiano na tujue nini na nini ambacho tumenunua. Mtazamaji wa DTV, baada ya kutoka sasa huko mjini Kariakoo, baada ya kununua baadhi ya vitu vya shule, sasa tumefika nyumbani na bibi yetu hapa. Kikubwa na kikubwa jamani, kuanzia nimerusha habari yake huyu bibi mpaka leo jamani, kwa kumuuliza mimi naye anasema kupata michango aina yote, watu hakuna kabisa waliomchangia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania mnaotazama hapa kupitia DTV, tumsupport jamani bibi huyu, ana changamoto nyingi nyingi sana. Kwa sasa hivi hali ya umu kwake si nzuri. Nilionyesha kipindi cha kwanza, nilionyesha hali ya mazingira yake anavyoishi, lakini sasa hivi tena naonyesha kwa mara ya pili. Tungepata hata godoro hizi mpya mbili itakuwa ni vizuri sana. Godoro mpya mbili tungepata, tungemwekea bibi yetu hapa, alafu pia tungepata kumpa msingi wa aina yoyote wa biashara, angeanza kufanya bibi yetu biashara ambayo itakuwa ni kubwa zaidi, ambayo itamwezesha yeye kuendelea na mambo yake. Tungempa msingi wa biashara, tungemnunulia godoro hata kubwa mbili hivi, tungeanza kuona hata kule kwenye kiwanja chake, tungejua taratibu inakuwaje kwa ajili ya kuanza kumjengea. Lakini yote kwa yote tunashukuru kwa wale ambaye alinitumia hela akaniambia, Fabi, hebu mnunulie yule mtoto wa shule, uniform za shule, kila kitu mnunulie. Kwa hiyo mimi leo nikamchukua mtoto na bibi nikamwambia njooni Kariakoo, tukakutana Kariakoo kuanzia saa 6, tuko tunazunguka Kariakoo mpaka sasa hivi saa 12 hii sasa hivi ndio tunarudi zetu nyumbani. Acha kwanza begi hili hapa. Unaliona begi hili kabisa la kisasa, zuri kabisa, limependeza, limetaradadi. Nikaona huyu mtoto akilibeba hili begi itakuwa zuri zuri kabisa. Mdogo wangu njoo hapa. Njoo hapa. Kuna begi hili hapa. Umeliona hili begi?
Ndio.
Zuri eh?
Nzuri.
Begi ambalo unatumia mara kwanza hili. Ndio unatumia mara kwanza.
Eh,
Alafu hili ndio umekuja nalo. Shika hili. Hii ndio umekuja nalo mpaka Kariakoo kule. Mtazamaji wa DTV, na maana hili ndio begi alikuwa analitumia mara kwanza dada huyu. Na maana tusingekununulia ungeenda nalo hili.
ndio.
Si ndio?
Ndio.
Haya basi sawa, begi hili hapo zuri. Sawa, baada ya kununua begi tukamnunulia soksi hizi hapa za shule. Soksi tukamnunulia shati hizi za shule. Hizi bwana ni tomato hizi shati na ziko mbili. Kwa hiyo tukanunua sisi hizi shati mbili hizi. Za dada hizi zitakuwa zinamtosha, ni nzuri, ni tomato hizi mbili. Tukanunua, nikamnunulia vitambaa hivi ambavyo vya kuvaa kichwani kama unavyoona viko vitambaa vitatu. Nikamwambia dada huyu vitambaa vyake vitatu anavivaa. Baada ya kumnunulia vitambaa, nikamnunulia na juba. Ili juba bwana tulishonesha huko Kariakoo. Ndio ambao tumeenda tukalishonesha hili juba pale pale Kariakoo. Kwa ina maana juba hili hapa zuri kabisa tulishonesha. Ili si ulitest.
Mm.
Limekuonea vizuri.
Ndio.
Sawa eh? Na ulipendeza.
Eh.
Hebu vaa tena hapo kidogo tuone.
Kitambaa hivi.
Kuvaa na kitambaa eh? Usio kalichafua eh? Haya, hamna shida. Kwa hiyo ina maana tukamnunulia ni pia na vinguo hivi vya kuvalia shati lake, nikaamua hiki nikinunue. Mimi naonaga tu jamani, na mdogo wangu wa kike, kwa maana nilivyoona huyu naye nikamwona mimi nimnunulie hivi hapa. Hivi ni vinguo vya kuvalia tu ndani akiwa anaenda zake shule na shati lake atapendeza vizuri, mashallah, mtoto wa kike. Umeona hapo umependeza mdogo wangu. Ujitahidi sasa usome, sawa eh?
Sawa.
Usome ili mradi usaidie familia yako, sawa eh?
Sawa.
Hizi nguo zako zingine Tutaki kuzionesha. Sketi hii hapa jamani ya shule. Kwa maana dada yetu yuko fulu kila kitu, na sketi hii hapa ya shule nzuri nimemnunulia. Kwa ina maana hapa yuko fulu kila kitu. Akaniambia nataka makaunta 7, si ndio? Haya hapa makaunta 7 nimemnunulia. Haya hapa yatakuwa ni mazuri. Na viatu vya shule hivi hapa jamani nimemnunulia, ni viatu fulani hivi moja vizuri vizuri zaidi. Akaniambia kaka, napenda viatu hivi. Avichagua mwenyewe. Uzuri nilimpa uhuru wa kuchagua chochote anachokitaka yeye. Kwa hiyo nikamnunulia viatu. Baada ya kumnunulia viatu nikamwambia ili unatakiwa mwanamke awe smart hawa shuleni. Smart akili na smart wa usafi pia. Kwa hiyo maana nikakununulia na hivi masuala ya kiwikiwi. Make sure unaenda kiatu chako kimependeza kila siku, sawa?
Sawa.
Yaani mtu akikuona anajua, "Hey, mbona dada kabadilika hivi jamani, ameng'aa." Sawa? Haya, na hizi hapa penseli, lula, na vitu vingine, sawa? Haya, sawa, mna shida, hivi vitakusaidia. Na maana Jumatatu si ndo unaanza kwenda shule.
Eh.
Basi zingatia kusoma, sawa?
Asante.
Haya, hebu washukuru kwa wale wote ambao wamekusupport hapa.
Asanteni kwa kununulia nguo za shule, nawashukuru sana.
Haya, sawa. Vipi changamoto iliyobaki hapa sasa hivi ni nini?
Changamoto hapa kumjengea tu bibi kule kiwanja ili tuende tukakae.
Mkakae kule. Haya bwana.
Shida kidogo napo tunahitaji chakula.
Ndio chakula eh? Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia hapa mtoto huyu, kikubwa anachosema hapa, kikubwa hasa kilichobakia hapa ni kwa ajili ya makazi. Anasisitiza sana makazi kwa sababu gani? Ni chumba ambacho ni kimoja na kana anko zake wote. Kwa hiyo watazamaji wa DTV, kwa yote ambaye anaamua kutusupport, atusupport, msupport ni ubibi jamani, tumpatie makazi, tumjengee vyumba vyake hivi viwili tu, ambayo itakuwa ni vizuri vizuri sana. Yeye na watoto wake watakaa pale, wengine wa kiume watakaa huku, yeye na mjukuu wake watakaa chumba hiki na sebule yake moja. Yaani ni nyumba ambayo imekaa imenyoka hivi, haitachukua gharama nyingi sana. Kwa hiyo ina maana itakuwa ni vizuri sana kumjengea leo bibi huyu akikaa sehemu nzuri, mtoto huyu akikaa sehemu nzuri, itakuwa ni faraja pia. Kama leo tumempa furaha, akienda shuleni asijisikie mnyonge, wenzake wakiwa na nguo mpya asijisikie mnyonge, hatajitahidi atasoma, na mimi naamini siku moja atasoma. Anatamani kuwa dokta, ina maana atasoma, pambana ili mradi tu aweze kutimiza ndoto zake. Ngoja niongee na bibi hapa, maana naye tulikopo naye tangia asubuhi tunazunguka naye. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Bibi hali mzima wewe?
Salama tu. Mzima.
Za tangia juzi.
Nzuri.
Nzuri eh? Naona leo tuko tunazunguka na mjukuu.
Nimekuona. Natoa shukrani sana. Nimewaona tangu asubuhi mpaka saa hizi. Mi na shukrani sana wanangu.
Amina. Sasa bibi, tuko nataka tujue ni sasa hivi tulikuwa tunataka tuombe msaada kwa watu watusaidie tupate magodoro haya mawili. Sawa?
Sawa.
Magodoro mawili ambapo wewe uendelee kukaa hapa hapa. Kwa sababu tukisema tupange itaingia gharama. Halafu tukuongeze kidogo mtaji kwenye biashara.
Sawa.
Sawa? Halafu tukimaliza hapo tuanze harambee ya kule kukutafutia watu udhamini bali waweze kukujengea, sawa?
Sawa sawa. Mi nashukuru.
Kwa hiyo
Nashukuru wanangu tangu asubuhi mpaka saa hizi na mimi tu nawapa shukrani sana.
Amina. Hizi ndo kazi zetu Mwenyezi Mungu ametutuma kwa ajili tupige kelele kwa wanyonge, tuwasaidie wanyonge, watu ambao hawajiwezi. Ndo kazi zetu. Naamini Mungu sisi atatulipa.
Haya sana.
Haya, mtasi.
Nashukuru, shukrani sana mdogo wangu kapata vile. Mi nashukuru sana.
Amina. Haya, mimi nikiondoka bana kwa chela kidogo ya matumizi na siku mbili tatu hizi, sawa?
Haya haya.
Mtazamaji wa DTV jamani, bado mchakula. Kwa maana kwa yeyote ambaye akiona bwana faa baby chukua hela akanunulie stock ya chakula, itakuwa ni vizuri sana. Naamini kwenye 200,000 hivi watakuwa itakutosha sana kununulia wao vyakula vya kutosha, ambao bibi akienda kupambana anaanza kupambana na vitu vingine zaidi ya kutafuta hata yeye mwenyewe. Najua bibi ni mpambanaji, kama kapambana kanunua kiwanja, basi hata tukimuongezea mtaji kwenye biashara atapambana, anaweza akaanza hata kujenga. Si tunaweza tukamwanzishia hata msingi, yeye anaweza kuja akamalizia. Yote kwa yote tunawashukuru kwa nyinyi watazamaji wa DTV na Mungu awabariki zaidi. Mtoto huyu ameshapata uniform zake za shule hapo, na naamini Jumatatu akienda shule atakuwa ni mtu mwenye furaha na amani tele. Nami kupitia hapa pa DTV, mimi ni Fabian Kisaka. Until the next time.